Madhumuni ya ziara zetu hizi kama nilivyowahi kutangulia kwamba lengo kubwa kuwakagua wazee wetu hawa. Hawa wazee wametumikia nchi hii kwa uadilifu na uaminifu mkubwa sana. Leo hii mnatuona tunatembea, tuna uhuru, wao ndo walojitolea, wamepoteza vitu vyao, wamepoteza roho zao. Labda vijana niwaambie historia tu, wazee hawa walipitia kwenye mazingira magumu sana wakati tunatafuta uhuru wa nchi. Walifukuzwa kwenye maeneo mbalimbali, ukisikia tuna Kilombero huko, maeneo ambayo tuliyatafuta baada ya wazee hawa kutolewa katika maeneo mbalimbali. Lakini tuna eneo sisi kama hamjui, na mwenyekiti nadhani ulifuatilie kwenye liko katika eneo lako la uongozi, tuna eneo pale Mbuzini, tulinunua eneo pale Afro Shirazi kipindi hicho tukawa tunazikana. Eneo lile lilitafutwa na Afro Shirazi baada kuwa Waafrika wanaokufa katika maeneo ambayo wanafanyia kazi wale ambao kwa kuwa Afro Shirazi wasizikiwa katika maeneo hayo. Kwa maana moja tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani yetu imetuelekeza kuwatunza wazee na kuendeleza wazee, lakini wazee ni hazina. Unapokuwa na wazee karibu, ukienda kupata busara zao huwezi kuharibikiwa. Maana kubwa mzee linalokufika lolote ukienda atakwambia subiri, stahamili. Na yeye si yeye, Mungu mwenyewe alisema hivyo. Mnapopatwa na misiba basi subirini. Kwa maana hiyo tutaendelea. Mimi kama nimepewa dhamana hii ya Chama cha Mapinduzi, idara ya itikadi na uenezi, na nyinyi mnajua moja kati ya idara ina majukumu mengi, ndio yenye siasa kwa jumla ni idara ya itikadi na uenezi. Ilani iko huko, programu iko huko, lakini sera, vyombo vya habari, jamii, kila kitu. Sasa tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunawaenzi wazee wetu hao na kuwatunza, na kila pale hali zinaporuhusu basi tuwatembelea. Na nitoe wito tu, tusisubiri viongozi wa ngazi ya kitaifa kuwatembelea wazee, hata ngazi ya jimbo husika, tawi, inapopata nafasi basi tuwatembelee, na zile changamoto kubwa zikijitokeza watafuteni wabunge na wawakilishi. Mkiona wabunge na wawakilishi hawana mashirikiano mazuri, waacheni. Hawa wazee ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wenye Chama cha Mapinduzi wenyewe tupo na hatutoshindwa kuwahudumia wazee wetu. Tunaanza kuwahudumia na Chama cha Mapinduzi kimezielekeza serikali yake. Mnaona sasa hivi wazee angalau wanapata pensheni ile 20,000, lakini kwa idini tu kwamba serikali inaliangalia itaboresha pia ile pensheni yao kwa siku si muda mrefu sana unaokwenda mbele. Kwa maana bado tunahakikisha tunawatunza na tuendelee kuwatunza wazee wetu, ni hazina ambayo Mungu ametuachia. Baada ya kusema nikushukuruni sana uongozi wa wilaya, jimbo, matawi pamoja na viongozi wetu madiwani kushirikiana katika ziara yangu hii isiyopangwa. Maana ziara ya kuwatembelea wazee mimi siipangi, huwa natoa taarifa tu nakwenda wapi na wapi ili kuhakikisha wazee wetu tunawafariji manake. Baada ya kusema nikushukuruni, nikutakieni muendelee viongozi wa chama, na sisi tuko pamoja na nyie katika kudumisha chama chetu, lakini kuweka mahusiano mema na wazee wetu. Baada ya kusema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Chama kiheshimiwe.